Ninakwambia we huko huko Hamisi si kwenyu. We unaenda unakashifu baba mbele ya watu, eh? Mimi nakuuliza wewe Atwoli, hata mwaka haijaisha, wewe ndio ulikuwa unazunguka na akina baba, eh? Ukisema muti ikatwe Sokoi, miti ikatwe Sokoi, miti ikatwe Sokoi, ukapiga nduru sana. Sasa saa hii wewe ndio huyu umekeuka, eh? Sababu umeongwa, umepewa pesa, eh? Hutaki kuona sura za kina baba, eh? Unakashifu baba mbele ya Wakenyans milioni 10. Bunge oye! Bunge tibim! Bunge terala! Mimi ninaongea kwa Ruto, na mimi nilisema hakuna siku nitaita Ruto president, maana hii uongozi yenye ako nayo haikukuwa yake. Hii uongozi ilikuwa ya Raila Amolo Odinga. Na ninaongea kwa baba kuenda Narok jana. Baba ni mtu ambaye inafaa aheshimike hii Kenya. Baba anatetea hii Kenya. Baba anatetea wananchi wa hii Kenya. Yeye kwenda Narok, alienda vile Ruto anafunganga safari yake, anaenda hiyo Narok na anaingia Narok, anapita, anapita, anaenda anafanya shughuli zake na anamaliza. Kwa hivyo kufungia baba, tumekasirika kama wananchi wa Kenya, na hii serikali ya Ruto inafaa wajue ya kwamba baba ni mtu ambaye ako na watu milioni 10 na alishinda kura ya mwezi wa 8 tarehe 9. Baba kufungiwa kwenda Narok, huyo ni the people's president wa hii Kenya na ako na wananchi wengi sana. Na ninaongea neno lingine, Western, watu kutoka Western, viongozi kutoka Western, na ninaongea sana kwa Mudavadi, Wetangula na Malala. Saa hii juzi nilisikia wanapigania uongozi wa Western. Walikuwa wapi? Si hao wamehama, wameenda kwa Yuda. Hao vile wamehama Wetangula na Malala na Mudavadi, vile nyinyi mumehama mumeenda kwa Yuda, muende mukienda musahau ya Western. Western kuna viongozi huko wenye tunategemea saa hii. Mulituuza, mukatuuza, mukatuuza. Nyinyi mwende mkiendanga na familia zenu. Uongozi kutoka Western msahau nao kutoka leo. Viongozi wenye tunajua saa hii Western ni Eugene Oparanya na hao wengine. Hao ndio tunajua saa hii Western na Wajackoyah. Hao ndio wanatutetea saa hii. Hao ndio wamebaki viongozi wa Western. Alafu ninaongea kwa Atwoli. Atwoli juzi nilisikia wakiwa huko Hamisi. Hamisi ni sehemu yetu na ni kama kaunti yenye mimi ninatoka hiyo ya Vihiga. Hapa Hamisi kwenye walikuwa kwa matanga ni huko ni nyumbani kwetu. Wewe Atwoli ninakwambia, wewe huko huko Hamisi si kwenyu. Wewe unaenda unakashifu baba mbele ya watu, eh? Mimi nakuuliza wewe Atwoli, hata mwaka haijaisha, wewe ndio ulikuwa unazunguka na akina baba, eh? Ukisema muti ikatwe Sokoi, miti ikatwe Sokoi, miti ikatwe Sokoi, ukapiga nduru sana. Sasa saa hii wewe ndio huyu umekeuka, eh? Sababu umeongwa, umepewa pesa, eh? Hutaki kuona sura za kina baba, eh? Unakashifu baba mbele ya Wakenyans milioni 10, wenye walipea baba kura na akashinda, eh? Unasema ati serikali serikali. Wewe huyu hii serikali, wewe badala utetee wafanyakazi, eh? Wewe kazi yako ni kutetea wafanyakazi, sio ati tena uingie kwa mambo ya siasa. Wewe ndio wakukashifu baba Raila Amolo Odinga. Wacha nikwambie, hiyo jina ya Raila Amolo Odinga ni jina ambayo inakuja kama asali tamu, eh? Ukilamba hivi unasikia tu, eh? Uimbe tu Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga. Huyu mzee tunampenda, tunampenda. Hata yeye angekuwa sasa yeye ndio ako kwa uongozi saa hii, Hatungekuwa tunalia vile tunalia saa hii. Hatungekuwa tunalia vile tunalia saa hii. Saa hii sukari tungekuwa tunanunua 50 kilo moja. Unga tulikuwa tuna hata sio hata mwaka haijaisha 2021 20 hata 2022 tumenunua unga 50 kilo moja. Sukari tulikuwa tunanunua kilo moja 50. Sasa imekuwa aje uongozi wa Ruto tu hata hajamaliza mwaka, eh? Anatutapolia chakula, anatutapolia kila kitu, kazi hakuna, biashara zimeanguka, eh? Sisi wenyewe hata tukienda kufungua makazi hatuuzi, tunatoka na shilingi, kama mimi ninachoma mahindi, Ninatoka na shilingi 200 kwa barabara, sijalipa nyumba ya wenyewe, unga sijanunua. Hiyo 200 ni unga peke yake, sijaweka mboga, sijaweka makaa, sijaweka chumvi, sijaweka mafuta, na ni 200 peke yake ndio inanunua unga peke. Utakula unga bila mboga, bila moto? Haiwezekani. Ushindwa na hiyo serikali yenu.
Bunge oye! Bunge oye! Mimi kwa majina naitwa Mary Anyango. Bunge semeni oye! Mimi nimeshangaa kama jana Raila alikuwa naenda huku nini? Narok. Ati wanasimamisha Raila. Kwa nini wanasimamisha Raila kwa barabara? Raila ndio wangepea Raila heshima, heshima yote ni Raila. Mbunge oye! Bunge oye! Raila ndiye amefanya Ruto amejulikana. Wabunge oye! Kwa nini anapea Raila? Raila inatakana apewe heshima yake kabisa juu Raila ni mtu mkubwa, hata yeye ni president. Raila hata ndiye alipata hiyo kiti, hata angekuwa sahi president. Mimi nasema Ruto, kwa nini wanafanyia Raila vibaya? Nini wa mapolisi wangekuwa wanatoka kwa manjia na wanaacha Raila anapita kama ni president. Juu Raila bado ni president. Sisi tunajua Kenya mzima Raila ndio president. Basi mabunge oye! Mimi nataka kusema, nataka kuongea kwa Bwana Ruto. Mimi nikiongea kwa Ruto leo wanasema unga imepandishwa, mara unga imeshuka bei chini, na unga bado ni 100. Unga bado na kila kitu ni nini? Ndio nataka kuuliza Bwana Ruto. Alisema ati unga ameteremsha chini na bado naona tu unga iko juu, unga iko juu. Mimi kama kwamba kama mimi saa hii sina kazi, sina hata mwenye nategemea, sina hata sina mwanaume, hata sina nini. Sasa sijui nitafanyaje. Mtoto wangu pia iko kwa mlango. Sina hata school fees, sina hata watoto, ndio hii niko na watoto tano. Hakuna waendi kazi. Sasa mimi nataka kuuliza kama tu anaona tukikuja hapa, anaona tukikuja hapa kila siku kila siku, angekuwa mtu mzuri, angesema hao wamama, angetatua shida yetu. Asema hao mama anakujanga hapa, tunasaidia hao aje. Tunasaidiwa kudifi aje. Juu wenyewe sisi tuna namna. Tukujangi hapa, hata tuko na MP anatuonanga hapa kila siku. Badala tatue shida yetu nao wamama anakujanga, tungekuwa tunakuja hapa. Tunakuja juu shida yetu, tuna kazi, tuna wanaume, tuna watoto, ndio hii kwa mlango, ndio hii msulu zimepanda. Sasa tunataka kujua Bwana Ruto, tuambie vile unataka. Juu hii kura ikukuwa yako, president ikukuwa yako. Sasa tusaidie vile sisi tuko hapa. Asanteni kwa hiyo.